Ni kweli Mheshimiwa mgeni rasmi, mama yetu Mama Anne Semamba Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini dada yangu na mwalimu wangu, asante sana. Mimi kufika hapa leo kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa ni kazi ya mikono yako. Ninaomba tumshangilie sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Ni kweli ni yeye, lakini pamoja na meza yote na wageni wote, nikushukuru sana mkuu wetu wa mkoa. Kwa kweli na wewe umekuwa ni modo kwa mabinti ambao tunawasema leo. Umekuwa ukifanya kazi nzuri kama mwanamke na watoto wengi wanakuiga. Hongera sana mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma. Lakini mdogo wangu Halima Dendego, kwa kweli Mungu akubariki sana, umekuwa ni mama mlezi. Pamoja na wewe ni mdogo wetu, lakini ni mama mlezi. Ndugu zangu wanawake wenzangu tuliofika leo, kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mgeni wetu rasmi, lakini na kwa maandalizi haya na kwa namna tulivyoweza kukutana. Ukweli hatujakutana kimakosa, ni mipango ya Mwenyezi Mungu na ni furaha kwetu sote. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeona mambo mengi ambayo yameanza kufanyika tangu wiki ya wanawake ianze, lakini mimi naomba niseme jambo moja. Kwanza kabisa, wewe ulipokuwa spika, nimeambiwa niseme nimeanzaje kuwa mwenyekiti. Hivi hapa mimi ni Zakayo naonekana kweli au nisogee hapa? Maana pale nilikuwa kaa Zakayo. Mgeni rasmi, naomba nisogee hapa ili wanawake wenzangu waweze kuniona. Ni kweli nimekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida. Niligombea na wanaume takribani 10 na, lakini wanawake wale unaowaona pale, sisi Singida wanawake, jambo la mwanamke mmoja ni jambo la wanawake wote. Hao ndio walionivusha mpaka hapa nilipofika. Kwa kweli ninawashukuru sana wanawake wa mkoa wa Singida. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, ulipokuwa spika, ruhusa Mheshimiwa Chiligati aliyekuwa mbunge wa Manyoni Mashariki, kaka yangu Chiligati, wakati analeta noti kwamba usichangie utaadhirika humu ndani, hujajifunza, wewe ukanitaja mchangiaji wetu wa mwisho atakuwa Mheshimiwa Bahati Mlati. Mama Makinda oye! Kwa hiyo nikawa sina gia tena, nadhani katika wachangiaji wadogo ndani ya bunge wakati wako nilikuwa mimi kwa mara ya kwanza. Tangu hapo nilipata confidence na ndio maana leo nimeweza kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida. Mama Makinda oye! Lakini Mama Samia ameweza kutuinua wanawake kwa sababu ametuamini na anatuamini, na tuendelee kujiamini. Mimi naomba tu niseme jambo moja. Kuna wimbo moja umeimbwa hapa, unaweza ukasema labda au yale maneno si mazuri sana, naomba niyarudie. Kina mama waliitikia, nipe nipe, nikikupa utafanyaje? Si ndivyo mliitikia? Tumewapa uongozi safi na bora. Wanaume wameshanogewa. CCM oye! Tuendelee kuwapa uongozi safi na bora. Mama Samia ametoa uongozi safi na bora. Hata wanaume wamenogewa, wanatuunga nini? Mkono. Kwa hiyo kina mama tusirudi wapi? Nyuma. Mwanamke mwenzetu ameshaonyesha njia, tumfuate, tumuunge mkono. Hawa ambao wameshanogewa twende nao, kwa sababu tunawaletea.
Mwenyekiti, usingeongea tusingepata haya mambo ya kututia.
Ya Kati. Wakati anakuja makofi mengi na vigelegele.
Kweli Tanzania inapendeza, Ilani ya chama Rais Samia anatekeleza. Kweli Tanzania inapendeza, ilani ya chama Rais
Asante, asante studio.
Mheshimiwa mama yetu, Mheshimiwa Anna Makinda, tunaendelea kukushukuru kwanza kwa kufika, lakini pia kwa maneno mazuri ambayo umesema, lakini tukasema usiondoke bila kumbukumbu ya kanda ya kati, na sisi tuje tukupe mkono, ili ukikaa huko unakumbuka kwa uliwahi kufanya jambo kubwa kwenye matokeo yatakapokuja mwezi wa 10, najua utatufuatilia. Kwa hivi yale maneno walinielewa au hawakunielewa? Naomba tukukabidhi.
Vigelegele napokabidhiwa vigelegele. Kanda ya Kati oye!
Asante sana Mheshimiwa RC Dodoma, Mheshimiwa mama yetu, na sisi tunaungana na ndugu zetu wa Dodoma kutoka kule Singida. Tuna kidogo chetu kama watoto wako, tunaomba upokee yote, tukikushukuru kwa yote mazuri ambayo unaendelea.